Ziara ya siku 3 ya Mheshimiwa Judith Kapinga, Naibu Waziri wa Nishati, ya kukagua miradi ya umeme mkoani Tabora katika majimbo ya Bukene, Uyui na Urambo imehitimishwa katika kijiji cha Mtakuja kilichopo wilayani Urambo, ambako wanakijiji wameagizwa kulinda miundombinu na vifaa vya miradi ili viweze kuleta tija iliyokusudiwa.
Kazi bado inaendelea. Umeme huu ambao mmeuona ni umeme wa kilomita 1. Mheshimiwa Rais alituongezea fedha, tunaleta umeme kwa kilomita 3. Kwa hiyo huu umeme bado unaendelea kwa kilomita zingine 2. Umeme oye! Umeme oye! Kwa hiyo tumewasha, hatujaishia hapo ndugu zangu, kazi inaendelea. Na tukimaliza vijiji tayari tumeanza mpango wa vitongoji. Kwa hiyo kila mtu atafikiwa na kila mwananchi atapata umeme. Sisi tunachoendelea kuwasisitiza ndugu zangu, tuunganishe umeme majumbani mwetu, kwa sababu hata ukiangalia ile takwimu ya wananchi ambao wameunganisha umeme kwa hapa Mtakuja, tulijiwekea malengo ya wananchi 66, lakini mpaka sasa hivi ni wananchi 17 tu ndio ambao wameunganisha umeme. Ndugu zangu, tuunganishe umeme. Umeme huu ni kwa ajili ya kuboresha hali za maisha yetu kiuchumi na kijamii. Jeshi la Sungusungu oye! Tunawashukuru sana ndugu zangu, burudani imekuwa nzuri, tumeona ari na morali, na tunawaomba sana muendelee kutusaidia kwa ajili ya kulinda miundombinu hii ya umeme.
Mimi nawadhibitishia kwamba ambao wanaozileta miradi hapa Mtakuja zinazingatiwa, haziwezi zikaibiwa ovyo ovyo mpaka itakapoisha mlalo huo. Tuna uhakika.
Katika kijiji hiki cha Mtakuja, bidhaa zinazotegemea umeme zimeanza kuwanufaisha wananchi.
Tunafaidika kwa umeme, kwa umetuletea manufaa. Wananchi walikuwa wanahangaika, lakini sasa hivi imekuwa afadhali kidogo, hawahangaiki.
Kuna wengine watu wana busy kama hivi wamefungua ile library ndogo, wengine wamefungua mashine hapo hivi, kuna saruni wamefungua.
Nitafungua saluni, pembeni yake nitafungua mgahawa.
Aidha, naibu waziri ametembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha kupokea na kupoza umeme wa msongo 133 132 cha Uhuru kilichopo wilayani Urambo na amewasisitiza wakandarasi kumaliza kwa wakati ili ifikapo Juni wananchi waanze kunufaika na huduma hiyo. Kwa upande wa wananchi waliotoa maeneo yao ili kujenga vituo hivyo vya kupoza umeme ambavyo vimejengwa katika mikoa ya Tabora viwili, Katavi viwili na Kigoma kimoja, wataanza kupewa fidia.
Wananchi wote mtapata fedha zenu, muandae vitambulisho na dokumenti zenu, mtapewa cheki kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo niwaondoe shaka, Mheshimiwa Rais ameshatoa hizo fedha na kuanzia tarehe 2 mtaanza kulipwa fedha zenu ndugu zangu.
Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe. Umesema kazi iendelee, Watanzania tuko na kikua, tunakukua, kazi iendelee. Hili taifa lako mama, twaomba jitetee. Uzuri umesimama kama neno kuletee. Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Mama Samia Suluhu, kipenzi wa Tanzania, mama wa taifa, tuko salama, tujivunia. Mama mwenye maono, malengo, uhakika, hakika Tanzania tuko imara, tutafika. Piga makofi kwa chama, hatuofi kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuofi lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kia. Mnyenyekevu, chapakazi, mwadilifu madhubuti, ndiye mpole mcha Mungu, alichukia ufisadi.